Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baada, naendelea na darsa zetu katika hizi darsa za mlolongo wa darsa za maudhui ya nyumba ambazo hazingii malaika, na tukasimama katika nyumba ya mlaji riba, huyo mtu ambaye anashindana na Mwenyezi Mungu aliyesema fa'dhanu biharbi min Allah, kwa mwenye kula ndo anatangazia vita na Allah. Na namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahadharisha watu sana katika kula riba za kila aina za riba, na alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal الربا 70 بابا والشرك مثل ذلك. الربا، anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, الربا 70 بابا والشرك مثل ذلك. Maana hadithi kwamba riba ina milango 70, na ina maana kwamba njia chungu zima za kuingia na milango mingi ya kupita ya kwenda kwenye riba, mingi njia za kupitia kwenda kutaamal muamala wako na riba. Aliposema hapa 70 baban, alafu akasema washirku mithlu dhalik, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu shirki za kila aina zipo, mithlu dhalika, mfano ule. Labda hapa nielezee kidogo baadhi ya ulama wanasema nini kuhusu kauli 70 au 7, bimaana idadi kubwa, si lazima iwe 70 kweli. 70 kinaya ala anna ni adad kabir, idadi kubwa sana. Mara nyingi inni la astaghfir rabbi 70 mara, namuomba maghfira Mola wangu mara 70. Hakusudi 70, zinaweza kuwa mia ngapi, inaweza kuwa elfu, inaweza kuwa ngapi. Asli ya kauli 7 na 70 na 700 na hizi kauli hizi, makusudio yake baadhi ya ulama wanasema sio kusudio hiyo idadi yenyewe, lakini kuonesha idadi kubwa tu hutumika neno hili 70. Ndio utaona mara nyingi wafasiri walioandika kitabu Al-Kabair mfano na vitabu vingine wanapoelezea hadithi za ijtanibu sab'i al-mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza, wakataja yote ashirku billah na mengine na mengine mpaka qadhfu almuhsanat. Hadithi hii imetaja vitu saba. Aliandika kitabu Al-Kabair ikasema hadithi ikiwa kusudio Al-Kabair ndio hizi saba tu, lakini kabair ziko nyingi, wakaziandika karibu zaidi ya 70, na wakasema saba aqrabu saba ilikuwa karibu na saba 70. Leo tukiongeza zero ishakuwa 70, na maulama wamesema aqrab li saba 70, na inaweza kuwa 700. Kwa hivyo ibara hii 7 70 700 ni kuonesha idadi kubwa sana. Kwa hivyo hapa aliposema 70 baba, haina maana 70, inaweza kuwa zaidi, bimaana nyingi, milango mingi, maana kama hivi na shirki, kuna ushirikina kila aina, unaweza kuhesabu zikafika 70 tu au zaidi. Idhan maana 70 hapa bimaana mshiriki njia nyingi sana. Halafu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema arriba, yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallam arriba wa in kathura, arriba wa in kathura fa inna aqibatahu ila qil au qul. Asema riba hata ikiwa ikikithiri nyingi sana, mwisho wake itakuwa kidogo. Sio unaona mbele ya dhahiri ya macho yako unapata nyingi zaidi kwa riba. La, hiyo ni kidogo, kwa sababu ngojea akibato, malipo yake baadaye, ikiwa duniani, ikiwa akhera.
Itakuwa yote itakutumbukia nyongo ile, itakuwa kidogo. Ikiwa mali yako, duka lako aliungua moto, au kaja mwizi kakuibia, au umeumwa ukenda ukatumia hospitali, leo umekwenda India, leo umekwenda wapi, mamilioni yanatoka tu. Umezuia kidogo, nyingi zinakutoka. Kwa hivyo wanavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arriba wa in kathur, hata ikiwa wewe unaona nyingi sana, lakini aqibatu anasema fa inna aqibatahu ila qul, baadaye mwisho inakuwa kidogo. Wa hakadha takunu nihayatu, mwisho wake mtu huenda akaishia katika ufakiri na kuharibu life yake, kwa sababu inaweza ikampata pigo hapa hapa duniani kabla hajenda huko. Huko ndo ardhi ya majuto tena, ndo atapojuta zaidi anapoona hesabu yake. Mwenyezi Mungu atuepushe na kula riba inshallah. Na unapoambia dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, acheni kabisa, jiepusheni nayo riba kwa aya. Na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anapoeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja kitu kuhusu riba, akasema anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qal akilu riba wa muwakkiluhu wa katibuhu wa shuhadahu idha alimu dhalika, ila akhir hadith. Hadithi refu kwamba mla riba na mwenye kuwakilishwa na mwenye kuandika na mashahidi wote wanaingia katika mkumbo wa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Naam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema laana Allahu akilu riba, Mwenyezi Mungu amlaani mwenye kula riba, wa makilu wa shahidu, ila akhir hadith. Akasema hum fihi sawa, dhambi zao ni sawa sawa, hata yule anayeshuhudia, mwenye kuandika, wote hawa anayewakilishwa, wote dhambi zao sawa, anasema. Na madhara kama tumeona kula riba ni mengi sana, kwamba anajipeleka nafsi yake kwenye maangamizi, pengine kwenye maradhi. Kwa hivyo riba minal mubiqat muhlikat, ni katika vitu vyenye kumwangamiza mtu siku ya Kiyama hata duniani, na adhabu yake kupigwa mawe ya motoni huko hatari. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwita mla riba kwamba kwa jina la kulaanika na kufukuzwa katika rehma za Allah, na amejitafutia njia mwenyewe ya kuto kupelekwa peponi, naam, kwa sababu atatumbukia katika adhabu shadidi. Hivi ndivyo hadithi zinavyosema. Na kwa hivyo tukiacha madhara yanayopatikana kwa yule anayepata kwa mwenye kula riba, tunakwenda katika jambo jingine ambalo nyumba hizo ambazo haingii malaika, wamesema baitun fihi kalb, nyumba yumo ndani mbwa anayefugwa, pale anapofugwa mbwa basi malaika hawaingii, kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ya usafi, dini ya tahara, dini ya nadhafa, na hivi ndivyo dini inavyotufundisha na kutuambia madhara yanayopatikana katika uchafu na hasa katika mbwa. Tujiepushe na mate yake mbwa. Tunajua sisi chombo kinachorambwa na mbwa lazima kioshe mara ngapi? Mara saba, na mara moja iwe mchanga. Mchanga unasafisha kuliko sabuni, mjue. Leo ukichukua glasi inonywa chai nyekundu, chai bila maziwa, Ikiwa inaoshwa kidogo tu kwa maji, baada ya muda miezi miwili mitatu, unaona imefanya alama ndani. Tasugua kwa sabuni wewe mpaka utachoka, itang'ara kidogo, lakini njoo tia mchanga ule laini ule, usugue usugue usugue, utazama glasi inatoka kuliko mpya, inatoka safi kabisa. La, mchanga unasafisha kweli. Kwa hivyo na ndio kwa maana ikiwa umekosekana maji utumie mchanga kwa ajili ya kutayamam. Mchanga mna hikma kubwa katika utumizi wa mchanga. Mwenye kuweka mbwa anapoteza thawabu zake nyingi, anapoteza ujira wake kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii, aliposema la tadkhulu malaika baitan fihi kalb, hadithi ya Mtume anasema nini? La tadkhulu malaika baitan fihi kalb, haingii malaika katika nyumba ambayo ina mbwa ndani yake. Akasema pia innal malaika la tadkhulu baitan fihi kalb. Kwa wakati mwingine la tadkhulu almalaika baitan fihi kalb. Hadithi nyingine pia innal malaikata la tadkhulu baitan fihi kalb, hakika malaika hawaingii katika nyumba ndani yake kuna mbwa. Na Ali radhiallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam innal malaikata la tadkhulu baitan fihi kalb wala sura wala sura, hakika malaika haingii katika nyumba yenye kufugwa mbwa, ndani yake kuna mbwa au kuna sura. Hivi vinyago vinyago vinavyofanywa hivi kama mujassam yani. Wengine wanasema tofauti baina sura ya picha photography, unapiga picha, na picha ya kinyago, kufanya kitu kama kiumbe lakini ndio hakina roho. Tutakuja kuambiwa itie roho. Sasa wewe si umetengeneza hii, itie roho, siku ya kiyama utaambiwa. Kwa hivyo mambo mawili ametaja alipotaja Saidina Ali hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja hii hadithi kutaja baina mbwa na picha vinyago na kwa majumbani. Na hii bila shaka kwa dhahiri al-umum, kwa ujumla tunaambiwa kwamba mbwa ambaye anayefugwa katika nyumba ikiwa hakuna malengo hasa ya kufuga, lakini kwa wakati wa sasa kuna sehemu ambazo lazima mtu aweke mbwa kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya ulinzi, ikiwa katika mashamba, ikiwa katika majumba, na kwa ajili ya kusaidia katika ufugaji. Mbwa anasaidia katika kulinda mali. Lakini ni kweli kwamba mbwa ana najisi zaidi, na kwa hivyo malaika wanakimbia katika nyumba. Lakini je, malaika wote wale wa malaika waliokuganda wakiandika mema yako na maovu yako hawatoki, wale wako chini yako, wala washughulishwi na mbwa wala si mbwa. Wale wamewekwa wale special wale wanavaa mask zao labda. Kwa hivyo kwa ujumla ni kwamba mbwa si mwenye kupendeza katika majumba, ikiwa kuna uwezo wa kujiepusha nao. Lakini watu wengi wanaokaa mbali na mji, walikuwa watu ambao wako peke yao, mara nyingi mijizi wenye kuvunja majumba wanaitegea majumba kama yale. Kwa hiyo wanapokuwa mbwa wanasaidia sana, anakimbiza na anakimbiza wizi kwa hivi. Na Bibi Aisha anaelezea hadithi moja hii kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliahidiana na Jibril kwa atakuja, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam kamsubiri tangu ile hajaja. Naam, anasema Bibi Aisha Ummul Mu'minina, Bibi Aisha radhiallahu anha anasema alikuwa ameagana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril, ikawa Jibril hajaja wakati alipoagana, ndipo alipokuja baadaye akamuuliza, nilikuwa nakusubiri, mbona hujaja? Akamwambia siwezi kuingia katika nyumba mna mbwa, na imetokezea kwa kama aliingia mbwa, sio akakaa, akawa amejificha kule ndani, wakamtoa.
Baadaye ndo akaja Jibril. Na hii dalili ya kuonesha tu kwamba wanapokuwa mnyama yuko ndani ya nyumba, basi malaika huwa hawaingii, hawapati baraka za malaika. Tukiendelea na darsa yetu katika nyumba ambazo haziingii malaika au majalis ambayo hataji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au majalis ambayo hasaliwi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na majlis kama hizi mambo ya kidunia tu, ni majlis ambayo shetani anapenda kukaa na malaika wanakimbia, malaika wa rehma wanaondoka, na madhambi yamejaa katika mabaraza kama haya, kwa sababu mengi yanayofanywa pale, mazungumzo yasiyokuwa na maana, kugombana, kuzungumza watu, kutazama yasiyotakiwa kutazama wakawapita njia. Kwa hivyo utaona kwamba vikao hivi ambavyo malaika wanakimbia, hawakai, rehma zinaondoka, thawabu zinaondoka, watu watakuja kujuta baadaye. Majalis ambazo zisizotajwa Mwenyezi Mungu au kusaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hawa wanatiwa adabu siku za mbele, huko siku za hisabu, kwa sababu wako katika ghafla, wanapoteza time zao bila kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Mtu ka ghafla sasa kughafilika, lakini ghafla bimaana mtu yuko katika maisha yake, lakini hamjui Mwenyezi Mungu wala hamtaji wala hamdhukuru wala hataji yote mambo ya ibada, yuko mbali na dini. Maana yake inatumia kaulu ghafla kwa Kiarabu. Na halafu hawa watu watakuwa katika majuto makubwa siku ya siku kwa kupoteza hasanati chungu zima na kupoteza thawabu chungu zima na kufukuza malaika wa rehma katika vikao vyao na kuwakaribisha mashetani katika vikao vyao. Hivyo ndivyo vilivyokusudiwa katika majalis ambayo yoyote unaona majalis, tushasali sisi alasiri, tunakaa tunazungumza, tunacheza dhumna, tunacheza nini. Haya yote haya ni katika jumla. Utaona wewe kikaa katika vikao vyote, tazama yale yanayosemwa mpaka kikao kinamalizika, ikiwa hajatajwa Mwenyezi Mungu, basi hakutokuwa na kheri katika vikao kama hivyo. Anasema Jabir radhiallahu anhu akinukulu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallu ala nabii, anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, majtamaa qaumun thumma tafarraqu an ghairi dhikri llahi wa salatin ala nabii sallallahu alaihi wasallam illa qamu ala antani min jifa. Anasema majtamaa qaumun thumma tafarraqu, hawajakaa kikao chochote wakajumuika watu ikisha wakaagana baada ya muda wote kukaa kule, an ghairi dhikrillah, bila kumtaja Allah, wa salatin ala nabii, au kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam, illa qamu ala antani min jifa, watu hawa wameinuka katika pahala wakiwa na harufu mbaya kuliko hata uzoga. Harufu ya uzoga basi mzoga basi bora kuliko harufu wanaoinukia pale, kwa sababu vikao kama hivi havina taatullah, kumtii Mwenyezi Mungu hakuna, au kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumsalia Mtume. Haya ikiwa yanakosekana, kwa hivyo kama tulivyosema, ni mfano wa harufu mbaya, harufu ya uzoga yenye kuchukiza, na watakuja kukumbuka vikao hivi siku ya Kiyama, wajute na kuumia kabisa kwa kule kughafilika kwao na kushughulishwa na dunia. Hadithi kama hiyo aliyosema Jabir, kasema Abu Huraira radhiallahu anhu akinukulu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, majtamaa qaumun fatafarraqu an ghairi dhikri llahi illa kaannama tafarraqu an jifati himar wa kana dhalika almajlis alaihim hasra. Na maana hadith hawajakusanyika, majtamaa qaumun, watu fatafarraqu, wakakaa kikao chao mpaka wakafarikiana, kila mmoja kenda kwake, ikawa katika kikao kile an ghairi dhikrillah, bila kutajwa Allah, basi kule kukaa kwao muda wote ule, ila kama kaannama tafarraqu, ila kama kwamba Wamefarikiana an jifat himar, katika uzoga wa punda. Wakana dhalika almajlis alayhim hasra, na kikao kile kitakuwa majuto siku ya siku watapokumbushwa. Kwa hivyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi nyingine, mathalu albayt alladhi yudhkaru Allahu fihi walbayt alladhi la yudhkaru Allahu fihi mathalu alhayy walmayit. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalu albayt, mfano wa nyumba, alladhi yudhkaru Allahu fihi, nyumba ambayo hutajwa Allah ndani yake na kusoma Qur'ani, dhikri na tasbihi na mingineyo. Haya basi, nyumba hiyo ukilinganisha walbaiti alladhi la yudhkaru Allah fihi, nyumba hataji Mwenyezi Mungu, mazungumzo ya kidunia, manyimbo, mambo yasiokuwa na maana, matusi. Basi nyumba hizi mbili mfano wake mathalu hayy wa mayit, mmoja hai, moyo wake uko hai, na pili mayit, maskini. Na kama tulivyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonesha umuhimu wa vikao vyenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kutoa darsa. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaqudu qaumun yadhkuruna Allaha, hawakai qaum, watu hawakai wakawa wanamdhukuru Mwenyezi Mungu kama hivi darsa yetu hivi, ila isipokuwa hafathumul malaika, malaika huwazunguka, malaika huwanazunguka, wa ghashiyatuhum rahma, na rehma za Mwenyezi Mungu zinawafunika. Anasema pia wanazalat alaihim sakina, na utulivu hushuka kwa watu kama hawa kwenye vikao hivi. Mambo mangapi haya? Malaika wanazunguka, rehma zinawashukia na kuwafunika, na utulivu unawashukia. Mambo matatu haya. Basi bali si hilo lilokuwa muhimu pia nalo kubwa, wadhakarahumullahu fi man indahu. Allahu akbar. Na Allah huwataja, Allah anatutaja sasa hivi, au malaika walikuwa karibu yake huwaambia kikao fulani wa katika msikiti fulani fulani na fulani na fulani, wanazungumza kuhusu habari ya nyumba ambazo zinazoingia malaika. Hilo dogo hili kwamba katika hadithi hii mambo mangapi? Hafatumul malaika, hafatum yani unazunguka, wanakizunguka akizunguka, ghashiyatum rahma, inawafunika rehma, halafu wanazalat alayhim sakina, huwashukia utulivu sakina, halafu baadaye la mwisho hilo kwamba wadhakarahumullahu fi man indahu, na Allah huwataja watu hawa kwa hao walikuwa man indahu, wale walikuwa kwake, malaika almuqarrabun hamalat alarsh, wale alladhina yahmiluna arsha wa man hawlahu, wanazunguka arshi na walikuwa wale wote wale wanaambiwa na Mwenyezi Mungu, tizama watu fulani wamekaa wakizungumza hivi na hivi. Na ukitizama kama kuna vikao hivi kama hivi, watu wanasoma wanamdhukuru Mwenyezi Mungu, akaja mmoja akaleta maneno kutaka kuleta ugomvi, kugombanisha watu, malaika wanaondoka, wanaondoka. Allah anatuhimiza sana tumdhukuru. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, mdhukuru Mwenyezi Mungu dhikri nyingi sana na mumsabih subhanallah mapema na baadaye, asubuhi, jioni, yani time zote mnatakiwa tunamdhukuru Mwenyezi Mungu. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innul qulub, wale walioamini na nyoyo zao zinapata utulivu wanapomdhukuru Mwenyezi Mungu, wanaona raha wanapomdhukuru Mwenyezi Mungu. Ala, bila shaka, naam, bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Allah nyoyo zinakuwa na utulivu, zinakuwa na matumaini mazuri. Naam. Kadhalika vikao ambavyo wasosaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi tunaijua sisi sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, albakhili yule mtu nikitajwa kwake hanisalii, mtaja Muhammad hamsemi sallallahu alaihi wasallam, basi huyo alikuwa mtu bakhili. Kwa hivyo mtu huyu anaitwa kwamba ni bakhili, ubakhili kwamba kaona tabu hata kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakati anajua annabiyu aula bilmuminina min anfusihim, annabii afadhali na bora kuliko waumini wote na nafsi zao wote, na ilivyokuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu amemsalia mtume na akaamrisha watu na malaika wake, inna Allaha, mwenyewe Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba kikao kikiambatana na kumsalia mtume basi kishakuwa na baraka. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema la yajlisu qaumun majlisan la yusalluna fihi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa kana alayhi hasratan wa in dakhalu aljanna. Asema hakuna kikao chochote ambapo hakisaliwi mtume ndani ya vikao hivyo, basi mtu kikao hichi kila mmoja atakuwa na majuto siku hiyo, hata wa in dakhalu aljanna, hata akiingia peponi watajuta. Tazama, hata akiingia peponi. Kwa nini lakini tukawa tumsalii mtume sana? Kwa nini? Kwa sababu lama yarauna min thawabu, watapoona thawabu za zile kumsalia mtume, tumezikosa thawabu hizi, tulikuwa hatumsalii mtume sana. Tasimama hapa inshallah, wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.